Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza miongoni mwa wajanja wote ambao wanapata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Hujachelewa, kama bado hujafanya hivyo, fanya hivyo na baki na sisi, hutojuta kuwa na sisi. Moja kati ya habari kubwa tunazokusogezea mezani leo ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inakwenda kuendelea leo tarehe 23 na kesho tarehe 24 ya mwezi huu Februari, kutokana na kusimama kupisha michuano mikubwa ya AFCON 2023 ambayo ilikuwa ikifanyika pale nchini Ivory Coast, na wenyeji wa mashindano hayo Ivory Coast kuweza kulitwaa kombe hilo la mataifa ya Afrika kwa mara nyingine baada ya muda mrefu kuwa imepita. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Simba kindakindaki, ukiamini ya kwamba Simba leo itakwenda kufanya maajabu yake katika ligi ya mabingwa barani Afrika kama ambavyo wengi tunaiita Simba ya kimataifa, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas utakaopigwa pale katika dimba la Felix Houphouët-Boigny katika nchi ya Ivory Coast. Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezo ambao utapigwa leo majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Habari ambayo imesisimua wengi ni kuhusiana na kile ambacho ndugu afisa habari wa Young African, hapa tunamzungumzia ALLI Kamwe, alipokuwa katika mahojiano na kipindi au media ya Wasafi, aliweza kuulizwa swali kuhusiana na mchezo wa leo wa Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas. Amefunguka na kujibu, na hiki ndicho alichoandika katika moja ya mitandao yake ya kijamii alipokuwa katika kipindi hiki. Ndicho alichojibu alipoulizwa swali na mtangazaji. Alijibu hivi: niwaambie tu makolo ambao watacheza dhidi ya ASEC Mimosas wapate wanachostahili. Kama wanastahili kupasuka basi wapasuke vibaya, na kama wanastahili kushinda basi washinde tu, ila mimi niko nao bega kwa bega, wanastahili kupata wanachostahili. Hiyo ndo kauli ambayo aliweza kujibu ndugu ALLI Kamwe baada ya kuulizwa kuhusiana na mchezo mkubwa leo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unazikutanisha ASEC Mimosas ambao tayari walishafuzu katika hatua inayofuata dhidi ya Simba Sports Club ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na akaendelea kwa kusema, sisi kesho tunaenda kulipiza kisasi kwa Mwarabu, ajipange asije kunyeshewa na mvua ya 5G. Alichosema kuhusiana na mchezo wao kwa kesho ni kuhusiana na kwamba wanakwenda kulipiza kisasi, maana mchezo wa kwanza waliocheza kule Algeria waliweza kufungwa mabao 3-0, na wao katika dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso. Alichosema ndugu ALLI Kamwe ni kwamba wanakwenda kulipiza kisasi na Mwarabu waangalie asije akanyeshewa mvua ya 5G, maana Yanga kwa mechi za hivi karibuni au katika msimu huu ameweza kuzifunga timu nyingi magoli 5-5 katika mechi ambazo amekuwa akicheza. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa kauli ya ndugu ALLI Kamwe baada ya kuulizwa kuhusiana na Simba ambaye inacheza na ASEC Mimosas leo, ya kwamba Simba apate anachostahili? Unadhani Simba anatakiwa kupata stahili gani katika mchezo huu wa leo? Je, ni ushindi au ni suluhu au ni kufungwa? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na mchezo mkubwa wa leo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao macho ya Watanzania wengi ni kule nchini Ivory Coast, ambapo Simba usiku wa leo atakuwa katika kinyang'anyiro kizito kuhusiana na hatima yake ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa katika msimu 2023 na 24. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuwapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.